Tukielekea tamati ya Citizen Extra awamu ya Kiswahili, tunamalizia mjadala wetu hapa na wageni wangu wanafunzi wadogo ambao wamebobea katika masuala ya sanaa ya uchoraji, tukizungumza na Abubakar Hamid Maiga kutoka shule ya upili ya wavulana ya utumishi katika mji wa Gilgil, kaunti ya Nakuru, na vile vile tunazungumza na Malin Juma kutoka chuo kikuu cha mafunzo ya anuai hapa jijini Nairobi, na tulikuwa tunamalizia tu, pengine Abubakar, wewe kama msanii mchanga umesema kwamba pengine utakapokuwa unataka ufanye kazi ya pengine ya usanifu majengo kwanza, lakini ufanye bado art kama hobby vile. Unadhani pengine nini hasa kinachochea uchoraji wako? Nani anakuvutia katika sanaa hii ya uchoraji?
Anayenivutia alikufa, alifariki kitambo, anaitwa Da Vinci. Kila mtu anamfahamu. Alikuwa msanii hodari. Pia ukiangalia historia yake, aliweza pia alikuwa architect. Pia aliweza kuja na njia mpya mpya za uchoraji. So mimi swala hilo likanivutia, nikaona pia mimi naweza fuata mkondo huu na
Watu wametengeza pesa nyingi sana katika masuala haya ya sanaa ya uchoraji. Unakuta katika mnada wa kimataifa, zile international auctions, unakuta kazi ya sanaa inauzwa kwa mamilioni ya dola. Pengine una ndoto ya kufikia katika kiwango hicho siku moja?
naam.
Malin, tukimalizia, wewe nani hasa anakuvutia katika tasnia hii pana ya uchoraji?
Vile nilikuwa nimesema, uchoraji ni pana, kwa hivyo sina mtu mmoja specific mwenye ananivutia.
Lakini pengine kuna wale top cream, wale ambao pengine ni akina nani labda?
Aha. Kama vile ametaja Da Vinci, alafu kuna wengine kadha wa kadha ambao pengine na wafollow Instagram wanachora vizuri sana. Kwa hivyo you learn from them, unajifunza mengi kupitia their style yao ya kuchora na pia unaboresha uchoraji wako.
Kwa sasa hivi chuo kikuu unasomea nini?
Chuo kikuu saizi niko design.
Aha, unafanya design. Kwa hivyo inaambatana moja kwa moja na kile ambacho unafanya.
Yeah, kwa hivyo naam,
Kwa hiyo kimsingi wewe unataka kufanya kazi ya sanaa kama kazi ambayo itakuwa ni kitega uchumi kuu, itakuwa kama main job yako.
naam, naam.
Aha. Kuna kazi hapa naona uliletea zawadi hapa.
Naam.
Ni zawadi bila shaka, kazi nzuri. Nataka nikushukuru sana kwa kazi hii.
Karibu.
Picha hii maanake sijui ulitoa wapi na nini hasa kilikuvutia wewe kufanya kazi kama hii?
Hii kazi nilipewa na rafiki yangu mzuri sana.
Aha.
Aliniambia nikuchore, alikuwa anataka kupea zawadi. Kwa hivyo nikachukua siku kaa 4 hivi, nikiichora, nikaiweka kwa frame, nikampea kuletea basi.
Aha. Asante. So kazi kama hii kwa mfano, kama ukiwa unauza kazi kama hii kwa bei nzuri, unaweza ukauza kazi kama hii kwa pesa ngapi?
Naam. Sasa size kama hii inaweza enda na from 8 mpaka 15,000. Ina depend na quality ya frame na size ya picha. Naam.
Asante sana.
Asante.
Nadhani tukomee hapo kwa sasa. Mimi nawatakia kila la heri na nawatakia vile vile mafanikio makubwa katika mawanda haya ya usanifu au katika sanaa hii ya uchoraji, na iwe pengine ndiyo nafasi ya nyinyi kuweza kutengeneza jina na kupanua mifuko yenu. Mtazamaji, na hadi kufikia hapo sina budi la kulikunja jamvi la Citizen Extra awamu ya Kiswahili. Napenda kuwashukuru wageni wangu, wanafunzi hapa Abubakar Hamid Maiga na vile vile Malin Juma kwa kuweza kufika na kufanikisha mjadala wetu kwa adhuhuri hii. Mengi zaidi yatakuwa nakujia kwenye taarifa zetu za saa 7 kwa lugha ya Kiingereza. Mimi nitarudi saa 10 hapa na Citizen Alasiri. Kwa sasa nakutakia dhuhuri njema, kwaheri.